Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa.
Wasiobahatika kuwa Waislamu, amani ya Bwana iwe juu yenu. Mpo? Haya, msomaji,
Mheshimiwa.
haina haja ya kugusia Qur'ani 4:157, tayari kashaigusa. Na jana aliongea akasema kwamba alipotoa hii mada akasema kwamba ninajua Waislamu mtakuja na hii aya ambaye aya yake ambaye ni kiboko sana kwake, na ni hiyo ndio anaiogopa sana. Akasema msije tu kuzungumzia kuhusu 4:157. Sasa hiyo kama jana aliomba na tusiiguse, mimi nimeiacha hivyo ilivyo, kwa sababu mara ya kwanza hapo ndio alisimama akagusia, akaisoma, akaifafanua vizuri. Haina haja. Kama ni kachumbari basi itakuwa baadaye, lakini sasa hivi acha nimchome na hizo aya. Msomaji, msafiri ndugu yangu,
Mheshimiwa. Wapi?
anzia Yohana
Na mheshimiwa. 20 Yohana mheshimiwa, 20:11 Yohana mheshimiwa, inasomeka hivi.
20:11 mpaka 21. Peleka baba, tupeleke.
Andiko inasema, lakini Mariamu alipokuwa
Lakini Mariamu, stopisha kidogo, stopisha kidogo shehe wangu. Kijana kuja hapo. Kuja. Kuja. Tunataka kufundishana hapo leo. Stazi kuja. Mwingine ongezeke. Tupate BC.
alivika hivi,
Alivika hivi, lia kidogo, onyesha kama unalia. Mama yake hapo analia, mama yake Yesu.
aliinama na kuchungulia,
Alinama. Chungulia, kuja hapo sazi. Lala hapo. Lala hapo. Mkalie huko juu. Kaa huko. Na wewe kaa.
aliinama na kuchungulia
Alinama na kuchungulia ndani ya kaburi.
ndani ya kaburi, akaona malaika wawili
Akaona malaika wawili
wenye mavazi meupe
wenye mavazi meupe.
wameketi, mmoja kichwani
Wameketi, mmoja ameketi kichwani na moja miguuni.
na moja miguuni. Hapo
Hapo
alipo alipolazwa
alipolazwa
na mwili wake Yesu.
na mwili wake Yesu.
Naam, andiko inasema, nao wakamwambia, mama, mama.
Nao wakamwambia, mama, mama.
Naam, mama Mariamu akasema, nani?
Naam.
Yesu akasema, mama, unalia nini?
Yesu akasemaje? Mama, unalia nini?
Akamwambia, kwa sababu
Akamwambia nini? Kwa sababu
na mliondoa Bwana wangu, wala mimi
wala mimi
sijui walikomweka.
sijui walikomweka. Endelea bado.
Naam, inasema, naye kisha kusema hayo akageuka nyuma
Akisha kusema haya akageuka nyuma, geuka nyuma. Akageuka nyuma
akamwona Yesu
akamwona Yesu amesimama,
amesimama, asijue ya kuwa ni kaka yangu Yesu.
Yohana 19:14.
19 aya 14 mheshimiwa, inasomeka hivi: naye
14 inasemaje? Naye
ilikuwa maandalio ya Pasaka
ilikuwa maandalio ya Pasaka.
yapata saa 6, saa 6, saa 9,
Yapata nini? Saa ngapi? Na yule amesema ni saa ngapi? Saa 9 na saa 6. Tumfuate nani? Kesi imepelekwa mahakamani, jaji mkuu yupo anasikiliza kesi. Mimi nimeiba. Sasa kunatakiwa ushahidi hapo utolewe. Kuna kuja watu wawili, mmoja anasema duka langu amelivunja ikiwa saa 6, mwingine anakuja anasema saa ngapi? Saa 3.
Saa 3. Naam,
Tumfuate nani kati ya wawili? Shahidi yako wapi? Kuna shahidi hapo?
kuna shahidi
Hakuna shahidi. Mkuje hapo mtutolee mashahidi ambaye kati yao wawili mmoja kuwe mwongo, mmoja kuwe mkweli, ndio tutakubali kama Yesu amekufa. Msomaji, haijaisha mpaka iishe.
mheshimiwa?
Twende basi.
Wapi?
Twende katika Luka Luka 15,
Luka 15, Luka 15:24, kitabu cha Biblia mheshimiwa inasomeka hivi.
Luka 15:24 inasemaje?
24 inasema hivi: kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye alipotea, amepotea.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka. Kumbe alikuwa amefanya nini? Alikuwa amefanya nini? Acha anakuja hapa anatutangazia kutoa pombe. Ametoka Nairobi, sijui amepanda ndege, amepanda mwanapunda, sijui anakuja kusema hapo Yesu amekufa. Na mamake mwenyewe anakiri na kusema nini?
Mama yake naye ameonekana, naye ameonekana, wakaanza kushangilia, mtoto wangu.
Naye ameonekana. Naye ameonekana. Akaanza wanashangilia, walikuwa wanashangilia.
Naam, naam mheshimiwa, ndio hivyo.
Bado.
Bado
Twende katika andiko hilo.
dozi bado, kwani
Twende katika kaburini sasa.
kaburini.
Tunataka kujua hii kaburi yenye ametangaza.
Sawa.
Twende katika Marko 16:1 mpaka 2.
Marko ngapi? 16.
1 mpaka 2. Safiri baba.
Hata Sabato ilipokuisha kupita, Mariamu
Hata Sabato. Mariamu nani?
Magdaleni na Mariamu mama ya Yakobo,
Mama yake Yakobo. Mariamu wangapi hapo ametajwa?
Mariamu wawili, Mariamu Yakobo, naam, na Salome,
Wawili. Endelea. Yakobo. Naam. Na Salome.
walinunua manukato wapate kwenda.
Wapata kuenda.
Mheshimiwa, inasomeka hivi: basi akamwambia tena, mimi naondoka,
Peleke baba. Mimi Yesu naondoka nanyi.
nanyi mtanitafuta.
Yani baada ya haya yote aliyopitia, anawaachia uwasia wa mwisho. Mimi Yesu naondoka.
Andiko linasema mheshimiwa, nitaanza. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Basi atawaambia tena, mimi naondoka, nanyi akina Ndacha mtanitafuta,
nanyi mtakufa katika
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
dhambi yenu. Mimi
Kuna wale wenye wanadai eti Yesu amekufa kwa sababu ya dhambi zenu. Uongo. Hajakufa kwa sababu ya dhambi za mtu. Kama vipi? Ili imesema hivyo. Enda katika Ezekieli. Ezekieli enda 20:18.
18:20 kitabu cha Ezekieli mheshimiwa inasomeka hivi.
18:20 baba. Safiri baba.
Naam, Ezekieli inasomeka hivi.
Naam. Sema baba.
Naam, kitabu cha Ezekieli ngapi mheshimiwa?
Tupeleke baba.
18 ngapi?
18:20 baba.
18:20 Ezekieli mheshimiwa inasomeka hivi ndani ya Biblia, kitabu hiki hazina ndani yake na bismillah.
Inasemaje?
Nitaanza kwa jina la kiboko imamu la Kristo.
Endelea.
Na mheshimiwa inasomeka hivi: roho itendayo dhambi ndiyo
Nasemaje? Subiri. Roho itendaye dhambi. Roho
roho itendayo dhambi, roho itendayo dhambi, roho itendayo dhambi
Roho itendaye dhambi. Roho itendaye dhambi
ndiyo itakavyokufa.
ndiyo itakayokufa. Roho inayotenda dhambi ndiyo itakayekufa.
Naam, itakayokufa. Naam.
Sio kwamba wewe utende wewe dhambi, uibe, uue, alafu eti Yesu ndiyo akubebee dhambi zako. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hiyo akili hata ingile akilini. Hata ukiuliza watoto wadogo, aibe yeye alafu babake aje akamatwe. Kama nipo sheria ya Kenya ingetukamata wengi. Niibe mimi nikimbie alafu babangu akamatwe. Wewe vipi? Lazima mhalifu atatafutwa yeye mwenyewe. Haitoshi. Baba, twende.
Sawa, tusafiri.
Tusafiri tena.
Naam mheshimiwa.
Mathayo twende.
Mathayo.
Hapana, twende kwenye Qur'ani kwanza. Aligusa msalaba.
La ilaha illallah.
Twende kwenye Qur'ani.
Leo tumeoga Mathayo kuoga tu.
Tuende kwenye Qur'ani. Mathayo mpaka nimetoka na Mathayo.
Na mheshimiwa, Qurani ngapi?
Qur'ani 7:16.
7 aya
16.
16 mheshimiwa inasomeka hivi.
Kidogo huu ujumbe tunaomba uwafikie wakina
Akaja akasema ati Yesu anaweza kufaje kwa ajili ya dhambi yako. Wewe uende uzini, alafu Yesu abebe dhambi hiyo. Wewe hujajua Yesu alibeba dhambi gani? Sio ati ya kwamba wewe uende pale uzini, Yesu abebe hiyo dhambi, ndugu yangu. Hebu nipe Warumi 3:25.
Ambaye Mungu amekwisha kumweka,
Sikiliza, Yesu alikufia dhambi gani? Si uende ukazini, Yesu amekufia hiyo? Hapana. Soma andiko.
ambaye Mungu amekwisha kumweka awe mpatanisho kwa njia ya imani katika damu yake Haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote tangulia kufanywa
Ehe. Maliza. Twende. Maliza. Nini? Zilizo. Kumbe Yesu alikufia dhambi zilizotangulia, dhambi za Ede.
ya Eden.
Yesu ndiye alikufia.
Alikufia
Lakini ukizini unahitajika kwenda kwa Yesu akusamehe.
akusamehe.
Yaani uchukue hiyo mzigo wa dhambi upelekee nani?
Yesu, Yesu akuondolee.
Mzigo wa dhambi upelekee nani? Ili akuondolee. Qur'ani 16:25.
Dozi imeingia
Soma hiyo. Hawa ni wanafunzi, hata tunawapeleka polepole. Kama wangekuwa ni walimu tungeweka gia ya juu, lakini hawa ni polepole tu.
polepole tu.
Polepole ndio mwendo.
Wanapoteza watu hivi,
Yaani kama andiko la kusema Yesu hakufa, hawana wako wengi. Simsaidiane?
wanawapoteza watu hivi
Wanawapoteza watu hivi.
ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaopoteza bila ya kuwa na elimu.
Maliza. Twende.
Hao wanaopoteza, sikilizeni, sikilizeni, ni mibaya mno hiyo mizigo wanayoibeba,
Hey, sikilizeni Waislamu. Sikilizeni Waislamu. Nini? Kumbe Waislamu ni vibaya. Mizigo wanaofanyaje?
wanayoibeba ya dhambi
Mizigo ya dhaa. Na Yesu anasema njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na nini?
na mzigo nitawapumzisha, wanabeba.
Na mimi nitafanyaje? Shida yao wanabeba. Badala wapumzishwe na nani?
Na Yesu
Sasa vile wanabeba, ni faida gani watapata? 20:100 Qur'ani.
inasema 20:100, watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya Kiyama mizigo ya madhambi.
Inasemaje? Qur'ani. Safi. Nini? Twende.
Inasema wakakae humo adhabuni milele,
Hey. Kumbe wakibeba mizigo ya dhambi wataenda wapi?
adhabuni,
Kwa hivyo waje kwa Yesu awapumuzii.
awapumzishe, awapumzishe.
Waje kwa Yesu awapumuzii. 19:33 Yohana, nikae chini.
19.
33 Yohana.
Inasema hivi, na walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Safi. Aha. Ndio. Kumbe tuna andiko Yesu alikuja fanyaje?
kufa, kufa.
Anafanyaje? Toeni andiko moja hakufa.
Tukue Waislamu.
Kelele ya nini bana?
Lakini twende sawa, twende sawa. Sisi tumekuja kufundisha, si ndio? Mwalimu amekuja kufundisha na walimu hapa wamekuja kufundisha. Wewe una majukumu ya kusikiliza, kuchukua kinachokufaa. Usikasirike. Kuna watu wanataka kurusha ngumi hapa, usikasirike. Tumeelewana vizuri? Sisi hatukasiriki, tunacheka, tunafurahi kwa sababu elimu inatolewa. Sasa waacheni wahadhiri wa Kiislamu na wao watoe elimu. Dozi iingie pande zote mbili. Hakuna rungu, hakuna panga, ni maandiko. Biblia, Qur'ani. Hapa ni maandiko, hakuna rungu, hakuna panga, maandiko. Hakuna hasira. Twende kazi. Andika unachokisikia. Namkaribisha kiboko wa Wakristo. Atakuja hapa atoe dozi. Atawakumbusha tu alichokisahau mwalimu. Mwalimu kuna vitu ambavyo anawaficha, lakini atakuja kuwafichulia huyu.
Najua watu wote wanakupenda sana kiboko ya Kristo. Wanashangilia, wanasema kiboko ya Kristo.
Barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza nianze na salamu. Kwa sababu gani? Mwalimu wangu kaja akamfundisha na kawafundisha watu wote. Mwalimu wa pili kaja kaharibu tena, akiwa anatarajia ya kuwa sisi tutakuwa hivi. Hebu soma Matendo 26:32. Matendo
Naam, 26:32 kitabu cha Matendo inasomeka hivi mheshimiwa.
32, fanya haraka. Aha. Inasemaje? Inasemaje?
Ngapi mheshimiwa?
26:32.
26:32 inaendelea kusema
Hiyo ni salamu. Aha. Aha.
Agripa akamwambia Festo,
Agripa. Aha. Yaani huyu ni imamu anamwambia NDACHA. Aha.
naam,
Aha. Aha.
mtu huyo nani mtu huyo akamweza nani 32
Aha. Aha. Unasoma ngapi? Soma hiyo.
angeweza, si ndio? Mtu huyo angeweza.
Anza 28.
28.
Aha.
Na mheshimiwa, 28 inasomeka hivi: Agripa akamwambia Paulo kwa maneno
Inasema, fanya haraka muda. Aha. Paulo, aha. Usubiri kwanza. Imamu anamwambia NDACHA kwa
machache,
maneno machache wadhani.
wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo.
Aha. Aha. Kwa maneno machache mimi siwezi kuwa Mkristo.
Kwanza hapa alikuwa anatangaza Yesu kafa msalabani, kafufuka. Wakristo wote wanamwamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu na wengine, na Biblia inajua ya kwamba Yesu ni Mungu. Hapa nataka kufundisha, soma Galatia 3:13.
Wagalatia
3:13. Nataka wanafiki watoke hapa.
3. Naam, Wagalatia 3:13 mheshimiwa, inasomeka hivi: Kristo,
3:13 inasemaje? Kristo,
Naam, inaandikwa inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
aha, aha. Yesu, Wakristo wanasema ametukomboa katika laana ya Torati. Aha.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Aha. Wakristo wanasema Yesu amefanywa laana kwa ajili yetu. Aha.
maana imeandikwa, imelaaniwa kila mtu
Maana imeandikwa, aha. Aha.
angekuwae juu ya mti.
Andiko inasema amelaaniwa kila mtu anayesulubiwa. Swali, ili Yesu asilaaniwe, wangapi wanaamini Yesu kasulubiwa? Mkono juu. Hiyo yote ni laana. Waislamu tuseme inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Hiyo ni ya kwanza. Soma ya pili, kasema sheitani sijui. Soma hiyo Qur'ani.
Wapi? Qur'ani ngapi?
Soma hiyo Qur'ani 7:16.
Naam, 7.
Haraka haraka, kasema sheitani
Naam, 7:16 mheshimiwa, inasomeka hivi kitabu Al-Karim. Kitabu hiki hazina shaka ndani.
Inasemaje haraka?